Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kusema alhamdulillah, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu, ndiyo mlezi wetu na ndiyo mchungaji wetu, ndiye aliyetuleta duniani. Kiufupi, yeye ndiye Khaliq na ni bora kuliko kitu chochote hapa duniani. Naam, tumemwangalia Imamu Nawawi katika vipengele tofauti tofauti katika kitabu chetu cha Riyadhu Salihin. Tumeanza na wasifu imamu huyo, ni jina lake rasmi ni jina gani, nasaba yake ni ipi, kuzaliwa na kukulia kwake, maisha yake ya kielimu, tabia na sifa zake. Hivi sasa tunakwenda kuangalia, je, ilikuwa anawanasihi vipi watawala? Kwa hiyo kipengele chetu ambacho tunaendelea nacho ni kuwanasihi watawala. Imamu huyu Nawawi. Imamu Nawawi alikuwa na kila sifa ya mwanachuoni mwenye kunasihi anayepigana jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wake na akitekeleza faradhi ya kuamrisha mema na kukanya mabaya. Kwa ajili hiyo alikuwa ni mwenye ikhlas na uaminifu katika nasaha zake, wala hakuwa ana lengo fulani au maslahi ya kibinafsi. Alikuwa shujaa mno, tena asiyeogopa lawama ya aina yoyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti kati ya mimi na wewe. Unapoambiwa nenda pale kwa wazee, nenda kawaambie maneno haya na haya, waambie waache zina, waambie sijui wafanye nini, basi unahofia, unasema mimi nikienda wale wazee wataona kwamba kama vile nimewatukana, nikiwa na shida kwao wanaweza wasinitimizie. Lakini Mwenyezi Mungu aliamua kumuongoza Imamu Nawawi tangu angali mdogo, basi alikuwa haogopi lawama ya aina yoyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile alimiliki ufasaha na hoja ya kutilia nguvu madai yake ili asiweze kushindwa, na baadhi ya wanachuoni wenzake walikuwa wakimpenda Bwana Imamu Nawawi. Watu walikuwa wakimwendea ili kutatua matatizo yanayowasibu na wakimuuliza fatwa, naye akiwasikiliza na akijitahidi kuwatatulia matatizo yao, kama ilivyotokea katika suala la mashamba ya Shamu. Kwani ilikuwaje huko Shamu? Tunaambiwa Sultani Al-Dhahiri alipokuja Damashki kutoka Misri baada ya kupigana na Tatar na kuwafukuza katika nchi za Waislamu, wakili wa Baitul Iman, wakili wa Baitul Mal, yaani hazina ya Waislamu, alileta madai ya kuwa mashamba mengi ya Shamu ni milki ya serikali. Kwa hivyo sultani akaamuru yazuiwe na kumlazimisha kila aliyemiliki shamba athibitishe umilikaji wake pamoja na kuleta stakabadhi zake. Watu wakamwendea Imamu Nawawi katika Darul Hadithi, basi hakuchelewa akamwandikia sultani barua. Sehemu ya barua hiyo inasema, hakika kwa zuio hili Waislamu wamepatwa na anuwai za madhara siyoweza kusemeka, wakatikiwa wathibitishe jambo lisilowapasa. Zuio hili si halali kwa yoyote miongoni mwa ulamaa wa Kiislamu, bali mwenye kitu mkononi mwake hiyo ni milki yake. Si halali kumwingilia wala kumlazimisha kuleta uthibitisho. Bwana yule sultani aliyekuja na mambo hayo akakasirika sana kutokana na ujasiri huu. Papo hapo akaamuru akatwe mshahara na aondolewe katika madaraka aliyonayo.
Mawaziri wengi wakamwambia Sheikh hana mshahara wala madaraka. Imamu Nawawi alipoona kuwa barua haikuleta natija, basi alienda mwenyewe akamkabili sultani na akamwambia maneno makali: ya sultani, ikiwa umeamua kufanya mambo haya kwa Waislamu, basi hakika wewe minal kafirini, ni katika makafiri. Pia vile vile bwana sultani akataka kumwadhibu vilivyo, lakini Allah akamgeuza moyo wake na akamlinda Sheikh kutokana na shari ya sultani huyo. Sultani akaibatilisha amri ya kuzuia mashamba. Allah akawaepusha watu shari ya amri hii. Ukiangalia ulimwenguni sasa hivi kwetu bwana, tuliobakia umati wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa umati bora, lakini hao mashehe wenyewe ambao wanatufundisha sisi wanafunzi tunatakiwa tuwafate. Wana sentisi zao wanasema, fuata ninayokuambia, usifuate ninayoyafanya. Mashehe wetu wengi nao wanadhulumu. Mtu anaweza akatoka hapa kwa sababu amesoma dini yake akaona mimi nina elimu nyingi, anaweza akatoka sehemu moja akaenda nyingine na kuwaambia watu Bwana Mwenyezi Mungu kasema hivi na hivi, ili mradi yeye apate mazao au matunda ya sehemu ile, hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu hakusema, ila yupo radhi amzuilie ili tuaonekane mkweli na watu humwamini kwa sababu wanaona ni ustadhi. Je, Imamu Nawawi alifariki mwaka gani? Bwana Imamu Nawawi katika mwaka wa 679 Hijiria, Imamu Nawawi alirejea huko Nawa baada ya kurudisha vitabu vya wakfu vilivyoazimwa, akazuru makaburi ya mashekhe wake, akawaombea dua na akalia sana, akawazuru masahiba zake waliobaki na akawaaga kama kwamba alijua kule anaipungia dunia mkono wa buriani. Baada ya kumzuru baba yake, alizuru Baitul Maqdis ambayo leo imekaliwa na makhinziri wa Kiyahudi. Allah awalaani popote walipo. Akarejea Nawa, akaugua huko na akafariki katika mwezi wa Rajabu tarehe 24. Habari ya kifo chake ilipofika Damashki, nchi yote ilitingisika kwa kilio, Waislamu wakahuzunika sana. Kiongozi wa Makar Izzuddin Muhammad bin Nasokho na kundi la watu wake walienda kumsalia kaburini mwake. Watu wengi wakatunga mashairi ya maombolezo. Mpaka hapo tunasema tumemsoma Imam Nawawi ni nani na alikuwaje na alitumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nini, na je, alikuwa ni mtu wa kawaida kawaida? Je, sifa zake ni zipi? Je, kwa sababu gani watu wengi walimpenda? Sababu zote hizo tumezieleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu Imam Nawawi rehma kunjufu, na mfuate pamoja na walioneemeshwa na Allahu miongoni mwa manabii, siddiqina, mashahidi wa watu wema, na uzuri ulioje kwa watu hao kuwa pamoja na huyu bwana mwanachuoni mkubwa Imam Nawawi. Tutakachofuata inshallah tutaangalia siku nyingine au kipindi chingine baadhi ya mambo, kisha ndo tuanze kuingia katika milango. Lazima tujue istilahi za kihadithi ni zipi, hadithi sahihi ni zipi, dhaifu ni zipi. Halafu baada dhalik saatakallam ma'akum katika kundi letu hili. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.